Ni lazima na sisi tupige mbio kushindania ile imani. Maandiko yanasema kwamba waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya!
Amen.
Kumbe imani imekabidhiwa katika kanisa kwamba wale ambao wanatakiwa waishindanie imani ni wale watu wa Mungu ambao wanamjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maana tunajua kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kanisa kama kanisa lisipojua namna ya kuweza kuitunza imani, kuishindania imani, kukaa katika imani, halitaweza kushinda. Ili uweze kushinda, ni lazima ukae katika imani ambayo washindi walipokaa na kung'ang'ana na imani ndipo waliweza kufanikiwa.
Amen.
Utakapokuwa legelege kukaa katika imani na kuishindania imani, ukaiachia imani ikapokonywa, hautaweza kushinda. Ina maana kwamba wewe utakuwa umeshindwa. Kwa hiyo tunajua ya kwamba hakika imani tu ndio kitu cha kuweza kutusimamisha hata kuingia katika ufalme wa Mungu, ni tunaingia kwa imani. Haleluya!
Amen.
Tunapokosa imani hatutaweza kufika mahali popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maisha ya ushindi hutokana na imani thabiti aliyokuwa nayo mwamini. Tunaweza kuona kabisa ya kwamba mwamini aliyesimama na imani, huyo mara nyingi huwa amethibitika hata katika ufanisi wa kazi anayoifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mtu hasukumi sukumi tena, maana anajua alichokiamini, anajua aliyemuita, anajua anayemtumikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ukikuta mwamini ambaye ni legelege, hajui anachokifanya, huyu hata imani yake haijasimama, hana imani kwa sababu hajui anachokifanya, si ndio jamani?
Amen.
Lakini tukitambua ya kwamba tunajua kile ambacho tumekiamini, lazima tutakuwa na bidii, tutajua ni namna gani ya kuingia na kutoka, tutajua ni namna gani ya kutenda, kwa sababu tumeibeba ile imani ambayo ndio msingi wa Ukristo wetu, ambayo ndio msingi wa wokovu wetu. Tunapokuwa imani tumeibeba, ndipo inapotupelekea sisi kuwa washindi wa kuzirisi ahadi za Baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata Yesu na wanafunzi wake alipokuwa angali nao, alikuwa anaongea sana kwa habari ya imani, anaongea mazungumzo mengi mengi kwamba lazima ukae katika imani. Akafika mahali akatembea juu ya maji, lakini wanafunzi walipomuona anatembea juu ya maji wakaogopa, wakasema ni mzimu au ni nini? Akasema hata sasa mnaogopa, je, hamna imani? Kwa hiyo alikuwa anataka kuwajengea ya kwamba mimi ni Bwana na mmekaa pamoja na mimi, mmeona mambo makubwa, hata sasa bado hamjaamini tu. Kwa hiyo alitaka wajenge msuli wa imani ndani ya maisha yao. Kwa hiyo somo la leo linatuleta sasa kuona ya kwamba tunapokuwa na imani, lakini lazima tuishindanie ile imani ili tuweze sisi kuwa washindi katika kile ambacho tumekibeba. Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo somo la leo tutakwenda kuligawanya katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, imani inawindwa. Imani kama imani inawindwa. Maandiko yanatuleta katika Ebrania 11 na ule mstari wa 6. Ebrania 11 na ule mstari wa 6, hebu tuusome hapo. Maneno ya Mungu yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza. Kwa hiyo tunaona sasa ya kwamba kwa vile imani inawindwa sana, maana yule adui anajua ya kwamba wewe ukisimama katika imani utaweza kushinda. Kwa hiyo imani hii inawindwa na yule adui yetu hajalala usingizi, yuko macho kukufuatilia. Je, umesimamaje leo? Je, umesimama na hiyo imani yako? Anachokiangalia si anaangalia wokovu ulio nao, maana yote yawezekana kwake yeye aaminie. Lakini anapojua kwamba wokovu hauna sababu sana ya kuweza kushindaniwa, lakini akiondoa kwako ile imani, akafanya kila linalowezekana, akafaulu kukuondolea imani.
Imani. Ona, unapotaka kuiacha imani, sasa yeye ndio anafurahi kwa sababu amekushinda, kwa sababu huna uwezo tena wa kumpendeza Mungu, huna uwezo tena wa kwenda mbele za Bwana, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kanisa lazima tukae macho, tujue kinachowindwa siku zote katika maisha ya mwamini, katika maisha tuliyonayo ni imani. Shetani akishakuondolea ile imani, ina maana kwamba amekumaliza, na anapokumaliza hakuna tena kumpendeza Bwana. Kwa hiyo jioni ya leo lazima kanisa lifungue macho, lijue kumbe vita vyetu sisi havitokani na wokovu tulioubeba, inatokana na imani tuliyo nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hata katika maombi anasema ya kwamba kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini yeye yupo na yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo akishaiondoa imani kwako, hata ukienda mbele za Bwana kuomba haitawezekana kumpendeza yeye, maana hautakuwa na imani. Kwa hiyo utakuwa kama vile unajisemesha semesha tu, wala hautakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu imani yako tayari imekwisha kuondolewa. Jioni ya leo Mungu atupe neema ya kuweza kuishindania imani ambayo tumeipokea mara moja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 7.
Kwanza na ule mstari wa 7, neno la Bwana linasema, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Amen. Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa kwanza wa Petro.
anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, japokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba hata kama shetani anapokuletea majaribu mbalimbali, unaweza ukaletewa majaribu mbalimbali, jua hilo jaribu limelenga kukuondolea wewe imani, limelenga kukuangusha wewe utoke katika imani. Katika maisha yetu ya kila siku yapo mambo mbalimbali ni magumu tunakutana nayo, lakini yote hayo shetani ameyachora au ameyalengesha ili kukufanya wewe uondoke katika imani. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali ambayo yanaweza ukakutana nayo kila siku uitwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukakutana na kusingiziwa. Umeamka asubuhi na mapema vizuri tu nyumbani kwako, ukamsalimia jirani hapo, baadaye ukaendelea na shughuli zako. Lakini baadaye jirani akasema, mama fulani, mbona hujanisalimia? Kumbe umeshamsalimia. Kwa hiyo anakutengenezea mazingira ya kukuondoa katika imani. Kwa hiyo unaanza kusema, hey, na nyie tena walokole, kumbe na nyinyi huwa hamsalimii, wala sijui ni nini, anakuinulia maneno mengi. Kwa hiyo jua kwamba utasingiziwa mambo mbalimbali ambayo wewe uendelee kuyatafakari hayo, uondoke katika imani ya Yesu Kristo ambayo Mungu amekuwekea ndani yako, ili utembee katika kumwamini Mungu katika siku hiyo. Kwa hiyo atakusingizia mambo mbalimbali. Tunaye Yusufu katika kitabu cha Mwanzo, aliweza kusingiziwa kwa kosa asilolitenda, akaambiwa kwamba amembaka yule mama, lakini akajikuta anaangukia kwenye gereza kwa sababu tu amesingiziwa. Hiyo kusingiziwa na yule mama ilikuwa ni mbinu ya yule adui kufanya Yusufu aondoke katika imani aliyokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu hakuwa amekosea chochote, lakini akasingiziwa juu ya maisha ya mama huyu. Utaangalia hayo maandiko katika kitabu cha Mwanzo ile 39, ukianza na mstari wa 8 utakuta hizo habari. Akamwambia yule mama, akamsingizia maneno mabaya, lakini Yusufu anasema kwamba katika kusingiziwa kwake akasema ya kwamba nimtendeje Mungu wangu, nimkose Mungu kwa jambo kubwa namna hii? Siwezi kumtenda Mungu kwa dhambi kubwa namna hii, nikaiacha imani kwa ajili ya kitu kidogo. Kwa hiyo huyu aliweza kujaribiwa katika imani yake, lakini akakita msimamo, Paulo aliona pale kitu kimoja kikamshangaza, na Paulo akasimama naye akaonyesha jinsi gani anaweza kuishindania imani, hata yule mtu akamsaidia akawa amebaki imara. Matendo ile sura ya 13 na ule mstari wa 6 mpaka wa 12.
Neno la Bwana linasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana.
Haleluya. Mtu huyu anavyoonekana, roho ya yule adui shetani, maana shetani ndio alikuwemo ndani ya moyo wake, na kazi ya shetani ni kupinga. Yule liwali amewaita wakina Paulo waje kuzungumza naye kwa habari ya wokovu, lakini huyu Elima akaona kabisa kwamba huyu mtu anapokwenda kumpokea Yesu, sasa mimi nakosa faida. Akaanza kushindana naye katika uchawi, akaanza kushindana naye kumwondolea ile roho ya imani, aache imani ili huyu mtu asiweze kumjua Mungu. Kumbe Paulo ameona kwa sababu alijaa Roho Mtakatifu. Ndio Paulo akamkemea huyu mtu ya kwamba huyu mwenye kuzipotosha hila, mwenye kufanya hila na kuzipotosha njia za Bwana. Kwa hiyo akawa amempiga upofu kwa ajili ya huyu liwali ambaye alitaka kuijua neema ya Yesu Kristo ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo mahali hapa anasimama kushindania ile imani ya huyu liwali, ana kwa ana na mchawi yule ambaye ndio mwakilishi wake shetani. Shetani anajaribu kumfanya huyu mtu asiweze kuipokea ile imani, lakini Paulo alipoona ndipo akashindana naye ili amwachie abaki katika imani. Maandiko yanasema kwamba ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akaistajabia mafundisho ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kumbe mtu anapokuwa amekaa katika imani ndipo anapoweza kuona hata uweza wa Mungu. Mtu anapokuwa katika imani ndipo anaweza kuona hata yale matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya. Vinginevyo hata watu wengine wanaweza kushangaa ya kwamba unawaambia Mungu, mbona anafanya vitu kama hivi? Mungu mbona anafanya jambo hili jepesi tu? Mtu hawezi kuelewa. Siku moja nilikuwa nahubiri kule Kilosa miaka ya nyuma huko kwenye mwaka 2006. Basi nikawa nahubiri nyumba kwa nyumba, nawaambia watu kwa habari za ufalme wa Mungu. Basi kuna dada moja nikamkuta pale nyumbani. Akaniambia, mimi kweli ninaumwa sana, ninaomba tu uniombee. Lakini humu ndani akasema kwamba nina kiti. Huyo kiti Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hawa watu, Paulo akasimama kama kuhani na mtumishi wa Bwana kuitetea ile imani, maana maandiko yanasema ya kwamba hata mgonjwa anapoleta imani yako wewe inaweza ikamponya mgonjwa huyo ambaye unasimama mbele yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima watu wengine wanabebwa kwa imani za watumishi. Huyu mtu akawa amesalimika na akaweza kumjua Bwana kwa sababu Paulo alijua namna ya kuishindania imani. Kwa hiyo kanisa kama kanisa, tukae katika mkao wa kuishindania imani, tusiruhusu vitu vyovyote vile vichafu, vitu ambavyo